Swala la my brother Mkubwa Fella limeshafika kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, na Naibu Waziri amesema tunalifanyia kazi, serikali inalifanyia kazi. Kwa hiyo sasa wewe Dudubaya, acha kuongea nonsense. Mtu akiwa kwenye changamoto acha kuongea nonsense. Usitumie changamoto ya Mkubwa Fella kama kiki ya kurudi mjini. Usitumie kama kiki ya kurudi mjini. Kuna content nyingi, endelea na content zako zile za kutukana watu, endelea na content zako zile za kujitoa ufahamu, mshapata ili uende nazo. Swala la kwanza kutumia kiki ya Mkubwa Fella ikurudishe mjini, ushapotea wewe, wakati wako ushavika, ushapita kabisa. La pili, alafu wewe unijui, mimi sijasoma SUA my brother, jinsi gani unaonekana unijui, sijasoma SUA, ndio maana huwezi kuona comment ya mtu wa SUA aseme ananijua, kwa sababu hakuna mtu wa SUA ambaye anifahamu mimi. Sikusoma SUA, mimi nimesoma Mzumbe University na University of Dar es Salaam, hivyo ndio vyuo nilivyovisoma. Sikusoma SUA. Hiyo nimekucorrect. La pili, don't test me, don't try me. Nenda Morogoro, nenda Kigoma. Nenda Kigoma kaulize Mwijaku ni nani au Mwemba ni nani. Nenda Morogoro mtaa wa Uhuru kaulize Mwemba ni nani, watakupa taarifa zangu. Au tafuta wadada ambao historia unayo, waulize Mwemba ni mtu gani. Nisitumie nguvu sana. Alafu usijisifie wewe una nyumba. Wewe una nyumba? Nyumba utoa kila siku unaojua ukiwa kwenye mabaa, mtaani, barabarani, una nyumba. Wewe huna pa kukaa, unastiriwa. Na usitake tuzungumze mambo yako uliokuwa unafanya wakati unaimba muziki. Ulikuwa unakuja THT, unabembeleza lugha ya kulipia kodi. Au fikiri hatuyajui mambo yako? Ulikuwa unashinda THT asubuhi mpaka jioni, mradi lugha ya kulipia kodi. Unaomba japo upate nauli kutoka THT kurudi unapoishi. Leo unasahau. Eti unajifanya mimi nina nyumba mbili. Nyumba uzitoa wapi? Nyumba sio kwa hapo useme kila mtu anazo. Mimi hapa naongea nikiwa kwangu, ndani ya nyumba yangu, kwa pesa yangu. Hakuna mtu wote anaweza kanitoa hapa kwenye hii nyumba. Nipo kwenye, labda Mungu ndo aseme Mwijaku nakuua utakufa. Nipo hapa kwa nyumbani kwangu. Nenda kufanya interview au rekodi ukiwa nyumbani kwako. Zungumza ukiwa nyumbani kwako. Wewe una nyumba, unastiriwa tu. Ushazoea kuwapiga mkwala watu wapumbavu. Mimi sio mpumbavu. Mimi uniwezi kiuchawi, uniwezi kifedha, uniwezi kimali, uwezi hata hivi 1 to 1 tukae uniwezi 1 to 1. Yaani mkono mmoja hapo kwa mkono mmoja uniwezi. Nakwambia don't try me. Narudia tena, don't try me. Mimi sio wapumbavu wenzio uliowazoea kwa una wewe kiki yako kubwa tu kusema huyu shoga. Shoga, teleza uone utanijua mimi ni wa hali gani. Yaani jifanya kama unateleza ujue mimi shoga sio shoga. Teleza uone. Angalia watu kwa wanavyopigana. Jiulize kwa nini. Singo mtambalike. Teleza. Yes, nimekuja ofisini kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Bwana Hamisi Mwinjuma. Naomba heshima kwanza ichukue mkondo wake kutokana na cheo hicho.
Nakushukuru.
Nikupongeze, lakini nikwambie tu vijana bado tuna imani na wewe.
Asante sana.
Upande wa habari tuna imani na wewe, upande wa sanaa tuna imani na wewe. Moja kati ya kitu ambacho nataka ukitolee macho sasa hivi. Moja tutolee macho ni kuhusu Mkubwa Fella. Umeona maneno mtandaoni yamekuwa mengi Si mdau wa mziki, binadamu, kila binadamu ana jambo lake zuri, kuna kukosea kupo, lakini anahitaji mkono wa serikali kupitia wewe Mkubwa Fella, ujue namna ya kumtazama.
Naona tunafanyia kazi.
Nashukuru. Tunafanyia kazi. Basi maneno ya mtandaoni siyataki. Mheshimiwa Naibu Waziri anasema tutalifanyia kazi. Hakuna kinachoshindikana chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yuko pale kwa sababu ya sisi. Nikushukuru mheshimiwa.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Anaitwa Mwana FA, mwana falsafa, kaoa sasa hivi. Hala. Bwana, huu ni ujumbe wako Dudubaya. Huna adabu, huna staha, huna miiko wala mila za Kiafrika. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, sisi binadamu wenye hofu ya Mungu, tuna kitu kinaitwa msamaha na kutakiana kheri. Hupaswi kumzungumzia vibaya Mkubwa Fella, hupaswi kumtakia mabaya Mkubwa Fella. Yapo mazuri ameyafanya, hakuna binadamu ambaye mkamilifu chini ya jua hili. Wapo wengine wamekosea na wapo wengine wamefanya vizuri, lakini usimhukumu mtu kwa kile alichokifanya. We sio Mungu. Hupaswi kumnenea maneno ya hovyo Mkubwa Fella. Mtu yuko kitandani anapambania afya yake, eti aliwahi kuwabania watu. Riziki inapangwa na Mungu. Ukiona riziki kwako imeondoka, jua ni Mungu amepanga riziki iondoke. Hakuna binadamu anaweza kuzuia riziki ya kwako hapa chini ya jua, hakuna wala hatotokea. Acha kuongea maneno ya kifedhuri. Wewe hujakosea. Mambo mangapi umefanya mabaya? Umetuharibia watoto wetu, uliharibu maisha yako kwa kuingijiingiza kwenye vilevi, Kula madawa ya kulevya, kunywa kuvuta mabange, uliingia huko na uliharibu maisha yako wewe huko. Sasa hivi kila mtu unamuona mbaya kwenye maisha yako, kila mtu unamuona wewe kwako hafai. My brother, put some respect. Put some respect. Maisha yapo hivyo, utashindwa kuzikwa, utashindwa kusaidika, utashindwa hata kupata mtu akuja kujulia hali. Put some respect. Narudia tena, put some respect. Hupaswi kufanya hicho unachokifanya. We ni nani? We ni nani unahukumu watu? We ni nani? We ni kijana mmoja wa hovyo ambao ulishaharibu vijana wetu.
Swala la my brother Mkubwa Fella limeshafika kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, na Naibu Waziri amesema tunalifanyia kazi, serikali inalifanyia kazi. Kwa hiyo sasa wewe Dudubaya, acha kuongea nonsense. Mtu akiwa kwenye changamoto acha kuongea nonsense. Usitumie changamoto ya Mkubwa Fella kama kiki ya kurudi mjini. Usitumie kama kiki ya kurudi mjini. Kuna content nyingi, endelea na content zako zile za kutukana watu, endelea na content zako zile za kujitoa ufahamu, umeshapata ili uende nazo. Swala la kwanza kutumia kiki ya Mkubwa Fella ikurudishe mjini, ushapotea wewe, wakati wako ushavika, ushapita kabisa. La pili, alafu wewe unijui, mimi sijasoma SUA. My brother, jinsi gani unaonekana unijui, sijasoma SUA, ndio maana huwezi kuona comment ya mtu wa SUA aseme ananijua, kwa sababu hakuna mtu wa SUA ambaye anifahamu mimi. Sikusoma SUA, mimi nimesoma Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Hivyo ndio vyuo nilivyovisoma. Sikusoma SUA. Hiyo nimekucorrect. La pili, don't test me, don't try me. Nenda Morogoro, nenda Kigoma. Nenda Kigoma kaulize Mwijaku ni nani au Mwemba ni nani. Nenda Morogoro mtaa wa Uhuru kaulize Mwemba ni nani, watakupa taarifa zangu. Au tafuta wadada ambao historia unayo, waulize Mwemba ni mtu gani. Nisitumie nguvu sana. Alafu usijisifie wewe una nyumba. Wewe una nyumba? Nyumba utoa kila siku unaojua ukiwa kwenye mabaa, mtaani, barabarani, una nyumba. Wewe huna pa kukaa, unastiriwa. Na usitake tuzungumze mambo yako uliokuwa unafanya wakati unaimba muziki. Ulikuwa unakuja THT, unabembeleza lugha ya kulipia kodi. Au fikiri hatuyajui mambo yako? Ulikuwa unashinda THT asubuhi mpaka jioni, mradi lugha ya kulipia kodi. Unaomba japo upate nauli kutoka THT kurudi unapoishi. Leo unasahau. Eti unajifanya mimi nina nyumba mbili. Nyumba uzitoa wapi? Nyumba sio kwa hapo useme kila mtu anazo. Mimi hapa naongea nikiwa kwangu, ndani ya nyumba yangu kwa pesa yangu. Hakuna mtu wote anaweza kanitoa hapa kwenye hii nyumba. Nipo kwenye, labda Mungu ndo aseme Mwijaku unakuua utakufa. Nipo hapa kwa nyumbani kwangu. Nenda kafanya interview au record ukiwa nyumbani kwako. Zungumza ukiwa nyumbani kwako. Wewe una nyumba, unastiriwa tu. Ushazoea kuwapiga mkwala watu wapumbavu. Mimi sio mpumbavu. Mimi uniwezi kiuchawi, uniwazi.